Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Tunashukuru Mungu kupata nafasi hii
We thank God for having this opportunity,
na tutakwenda kuzungumuza neno la Mungu
and we're going to speak the word of God
ili tufanye maamuzi wenyewe.
so we can make our own decisions.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Unajua neno la Mungu,
You know the word of God.
kama unachukuaga Biblia kwa kuisoma juu ya kwenda kupatia wengine ujumbe, hakuna siku utabadilika.
And if you are taking the Bible to read to give others the gospel, then you will not change.
Lakini kama Biblia itakuwa ya muhimu kwako kwa kupima maisha yako,
But if the Bible is important to you to test your life,
utakuta baraka kwa wengine.
you will be a blessing to even others.
Ikiwa kwamba nitakuwa naipekua wakati nimepangwa au sijui,
If I am examining or going through it while I am arranged,
nitafanana na Isaya tangu mstari wa kwanza mpaka kufika mstari wa 5.
I will do like Isaiah from chapter 1 to 5.
Kazi yake ilikuwa kupointea wengine vidole.
His job was to point his finger at others.
Alipofika kwenye sura ya 6,
And when he got to chapter 6,
kile kidole akakigeuza kwake.
he changed that finger to himself.
Akasema ole wangu mimi.
And he said, me for myself.
Na kuna jambo alilolisema, maana macho yangu yamemuona Bwana.
There's something that he said, for my eyes have seen God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tutakwenda kusoma neno la Mungu
We're going to read the word of God
katika kitabu cha Injili ya Luka
from the book of Luke,
sura ya 14
chapter 14,
na mstari ule wa 25 mpaka 35.
verse 25 to 35.
Tunasoma Injili ya Luka 14, tunaanza kwa mstari wa 25 hadi 35. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumaliza? Asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani. Mtu yule angali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itiwe nini ikolee? Haifai nchi wala jaa, watu huitupa nje. Mwenye masikio ya kusikia na asikie. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of God.
Haya siyo maneno ya Yohana
These are not the words of John.
sio maneno ya mtume yoyote, ni maneno ya Yesu Kristo, yeye aliyesema funguo ya uzima na wa milele uko mikononi mwake.
It is not the words of any prophet. These are the words of Jesus Christ, the one that said the keys to life and everlasting are in my hands.
Yeye aliyesema msiogope anaoua mwili asifikie roho.
And he said, don't fear the one that kills the body, but not the spirit or the soul.
Kwa hiyo iwe Paulo, iwe Yohana, iwe Petro,
So if it's Paul or John or Peter,
walikuwa watendakazi ama vyombo kama mimi na wewe,
they were instruments or workers like me and you,
lakini wao walikuwa hawana mbingu.
but they didn't have a heaven.
Mbingu anayezungumza hapa ndiye mwenye mbingu yake,
The one who is speaking here is the owner of heaven.
na anasema mwenye masikio ya kusikia na asikie.
And he says, the one with ears, let him hear.
Kwa kumaanisha kwamba uliteremka zile mastairs hapa,
Meaning that if did you fall down those stairs? No.
haukuja kumsikilia mwingine.
You didn't come to listen to someone else.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise God.
Maandiko yanasema Yesu aligeuka nyuma akaona watu wanamfuata,
The scriptures said that Jesus turned and he saw that people, there was a large crowd.
na alipowaona wanamfuata, Yesu akawageukia,
And when he saw they were following him, Jesus turned to them
akaanza kuwaambia haya maneno.
and he started telling them these words.
Maneno haya alianza kuwaambia Garama ya kulipa kwa kumfuata.
These words, he started telling them the cost to pay to follow him.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise God.
Sio waliotaka kubarikiwa.
It is not the ones that wanted to be blessed.
Unaweza kubarikiwa na Yesu na ukaondoka ukaenda, lakini kumfuata kunahitaji kulipa gharama, kunahitaji kujikana,
You may be blessed with Jesus and you can leave and go. But to follow him, there's a cost to pay. You must deny yourself.
na hauwezi kumfuata pasipo kujua unataka nini mwisho wa maisha yako.
And you can't follow him without being known what you want at the end of your life.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise God.
Maisha ya Ukristo, hata kama Yesu aliwaambia haya,
The Christian life, even if Jesus told them these,
hata kama aliwaambia haya, tunakumbuka Petro alimkana Yesu, tunakumbuka Yuda alimsaliti,
even if he told them these, we remember Peter denied Jesus. We remember Jude, he also.
tunakumbuka Yesu alipokuwa pale kumsalaba,
We remember when Jesus was on the cross,
ni Yohana peke yake aliyesimama pale, na hawa walisikia haya maneno Yesu aliyokuwa anawaambia.
it was John himself who stood there, and they heard these words when Jesus was telling them.
Maana yake nini?
What does it mean?
Maisha ya Ukristo hatuyawezi, tunawezeshwa.
The life of a Christian, we are not able to, but we are given the ability.
Kuna kiongozi wa maisha ya Ukristo ambaye ni Roho Mtakatifu.
There's a leader for the Christian life who is the Holy Spirit.
Maisha ya Ukristo bila Roho Mtakatifu, hiyo ni dini kama dini zingine.
The Christian life without the Holy Spirit, that is just like any other religion.
Sababu katika Yohana 16 mstari wa 13 na 14,
Because in John 16, verse 13 and 14, Jesus says,
Yesu anasema, aseme huyo Roho atakaposhuka,
he said, as the Spirit comes down,
huyo Roho atakapokuja atanitukuza mimi.
when the Spirit comes, he will glorify me.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anawaandaa ya kwamba licha ya haya, pamoja na haya nimewaambia, lakini wakati wa nyinyi kuyatimiza bado, sababu hamuyawezi, ni mpaka muwezeshwe.
So Jesus was preparing them that with what I'm telling you, but for you to fulfill is not yet, because you cannot until you are given the ability to.
Amen.
Amen.
Mwandishi
The writer is Luke.
ni Luka. Luka
Luke,
alitembea na Paulo,
he walked with Paul.
waliweza kusafiri na Paulo eneo mbalimbali,
They were able to travel together many different places.
na ndiye aliandika kitabu Injili ya Luka
And he also wrote the book of Luke.
na akaandika Matendo ya Mitume.
And he also wrote the book of Acts.
Profession yake
His profession,
alikuwa dokta.
he was a doctor.
Hapana dokta wa Biblia, alikuwa dokta wa mganga,
Not the doctor of the Bible, but a doctor like a doctor.
lakini akakutana na wokovu.
But then he met the salvation.
Na huyu katika Biblia, ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo, ndiye mtu pekee ambaye ameandika ndani ya Biblia, na yeye siyo Myahudi, yeye ni Myunani.
And also in the Bible, if you read from Genesis to Revelation, he is the only person that he wrote in the Bible, and he is not a Jew.
He's a Gentile.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ndiye umoja.
He is the one.
Na tunakwenda kwenye Matendo ya Mitume ile 10, pale ambako Paulo aliingia, Petro aliingia ndani ya nyumba ya Kornelio,
And we go to the book of Acts 10, when Peter went into the house of Cornelius,
akasema hakika sasa ninatambua ya kwamba Mungu hana upendeleo, lakini kila taifa mtu akimcha Mungu atakubaliwa na Mungu.
and he said, truly I know that God does not have favoritism, but every nation, if someone fears God, he will be accepted by God.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo yeye alikuwa Myunani,
So he was a Gentile,
lakini ameandika ndani ya Biblia.
but he wrote inside of the Bible.
Na ukienda kwa haraka,
And if you go quickly,
ukiangalia ulimwengu kwenye tunaenda leo,
if you look at the world where we're going today,
ukitazama ulimwengu unavyoishi leo,
if you look at the world and the way people live,
na ukipima ulimwengu na neno la Mungu,
and if you try the world with the word of God,
utaona tunaelekea wapi.
you will see where we are headed.
Na unapojua kwenye tunaelekea,
And when you know where we are headed,
wakati mwingine
another times,
ninakuwa nikiongea na watoto wangu ambao tunakuwa tukiongea zaidi,
when I speak with my children,
anasema jana nilienda kwa hospitali,
you'll say, yesterday I went to the hospital,
aidha nimeenda ku emergency.
or I went to the emergency.
Ulikuwa na appointment?
Did you have an appointment?
Hapana.
No.
Sasa ilikuwaje?
So how was it?
Na kuwaka na kipimo ndani ya nyumba.
I have a tester in my house.
Nilipima pressure, nikaona iko juu.
I tested my pressure, and I saw that it went up.
Nilipima sukari, nikaona iko juu.
I tested my blood sugar, and I saw it went up.
Nikaona niko kwenye hatari.
I saw that I'm in danger.
Sio daktari aliniita, lakini nilipima mwenyewe, nikajisalimisha, nikajipeleka kwa dokta.
It's not the doctor that called me, but I tested myself, and I was able to come to a conclusion, and I took myself to a doctor.
Huyu ni mgonjwa,
I am sick.
huyu ni mgonjwa, amemrahisishia daktari kazi.
Oh, this is a sick person who made it easier for the doctor work.
Mbona sikukuita?
For I didn't call you.
Nilikwambia nitakupigia simu.
I told you I'll give you a call.
Sikungoja siku utanipigia, sababu mimi mwenyewe niko na kipimo nyumbani.
I didn't wait for you to call me because me, myself, I have a tester at home.
Tuko na kipimo cha kupima maisha yetu ya kiroho.
We have something to test our spiritual lives.
Ukishajipima mwenyewe waweza kujisalimisha.
When you yourself examine, then you yourself can examine.
Hivi tulivyo hapa sisi, hakuna asiyejijua.
The way that we are here today, there's no one that doesn't know themselves.
Mwenye anajua kwamba iko ndani ya kweli na mwenye anajua iko ndani ya uongo, kipimo kiko hapa.
The one that knows they're in truth and the one that knows they're in lies, there's a tester.
Haleluya.
Amen.
Tumesema Ukristo ni maisha ya kuwezeshwa,
We said Christianity is a life of being able to,
ambaye Roho Mtakatifu, Roho wa kweli, akija ndani yangu, jambo la kwanza ukitaka kujua kwamba ni Roho wa kweli uliyompokea, kazi yake ya kwanza sio karama na vipawa.
that the Holy Spirit, the true Spirit, that when he comes inside of me, the first thing, if I want to know if it's the true Spirit, this first job, it's not powers and talents, but first is to do for you to be lost, for Christ to be risen inside of you, so people can see you through a different lens.
Kwanza ni kufanza wewe upotee, Kristo ainuke ndani yako, watu waanze kukuona katika muonekano mwingine. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise God.
Maana huyo Roho atamtukuza Kristo ndani yako.
For that Spirit, he will glorify God inside of you.
Yeye ndiye atamtukuza Kristo.
He will glorify Christ.
Huyo Roho ndiye anaua maisha ya kimwili ndani yetu, anamuinua Kristo.
That Spirit is what kills the flesh, and he uplifts Christ.
Yaliyokuwa faida kwetu yanakuwa kama uchafu.
What is a benefit to us is becomes dirty.
Unaweza kuyasoma, lakini bila Roho Mtakatifu utarudilia kama kasuku.
You may read, but without the Holy Spirit, you will go back.
Mkitunza kasuku ndani ya nyumba,
When you keep a parrot
kasuku ndani ya nyumba, Anasikia wanaita Elia, Elia, Elia.
in your house, He hears they say, Elia, Elia, Elia.
Kasuku hataki kujua Elia ni nani.
The parrot doesn't want to know who Elia is.
Yeye anakariri jina la Elia.
He just repeats the name of Elia.
William akipita atamuita Elia.
If William passes, he'll say Elia.
Damasi akipita atamuita Elia.
If Damasi passes, he'll say Elia.
Sababu kasuku yeye anakariri.
Because the parrot just repeats.
Ndivyo ilivyo.
That's the way it is.
Bila Roho Mtakatifu tutakariri maandiko, tutayarepete kama kasuku, lakini hatutayaeshi.
Without the Holy Spirit, we will just repeat the words. We will repeat it like a parrot, but we won't live it.
Watu wa Mungu,
The children of God,
ninaweza fanya hata 6 months
I can even do 6 months.
sipiti, siendi kule kwa ile makaburi ya 6th Avenue.
I don't go to the burial there on 6th Avenue.
Ninaweza kufanya hata mwaka siendi kwa yale makaburi
I can even do a year. I don't go to their graves where we took my child.
tulipobeba mtoto wangu, lakini ninampenda Mungu.
But I love God.
Hauwezi kufanya miezi miwili haujapita hapa Quebec, haujapita Quebec, pale piko makaburi, pale piko makaburi, pale piko makaburi, wanaolala pale,
You can't do 2 months without passing here in Quebec, without passing here in Quebec. There, there's graves. There, there's graves. There, there's graves. The ones that are sleeping there.
madoktora zinalala pale,
The doctrines are there.
wenye mabuilding wako pale, waliokuwa na maproje wako pale, waliokuwa na maministere kubwa wamelala pale.
The ones with buildings are there. The ones with projects are there. The one with ministries are there.
Watu wa Mungu, ukipapita muda mwingine utazania yale unaona ni mapambo.
Children of God, if you pass there, other times you will think what you see is decoration.
Hapana, kuna waliokuwa warembo kukupita.
No. There's people that are better looking than you.
Tumepewa kuishi mara moja, hakuna chance nyingine.
We have given to live once. There is no other chance.
Watu wa Mungu, watu wa Mungu, mara nyingi sana tunasema, oh, mimi namshukuru Mungu amenipendelea, wengine wamekufa, mimi niko hai, Mungu amenipendelea.
People of God, people of God. Many times we say, oh, me, I thank God for he's favored me. Others have died. I'm still alive. God has favored me.
Lakini swali langu ni kukuuliza, kwa nini ukingali mzima?
But my question is to ask you, why are you still alive?
Ni kwa sababu Mungu anafurahi au Mungu anakuvumilia au Mungu ananivumilia kwa kunipa muda wa kubadilika?
Is it because God is happy? Or is it because God is patient? Or is he patient with me to give me time to change?
Kukufa sio dhambi.
To die is not a sin.
Sikiliza, kuna watu walimheshimu Mungu
Let me tell you, there's people that respected God,
na Mungu akawachukua wangali wadogo.
and God took them while they were still young.
Kama ingelikuwa kwenye wanaenda hakuna faida,
If it was for where they're going, there's no benefit.
Mungu angewaacha paka watembelee fimbo.
God would have waited until they were walking on a stick.
Lakini Mungu alipoona kwamba wamemaliza kazi, haijalishi mwaka, haijalishi miaka yao, Mungu akaamua kuwachukua.
But when God saw that they were done with the work, it doesn't matter the year, it doesn't matter the age, God decided to take them.
Sio dhambi, haiko dhambi ndio inafanya mtu afe tu.
It's not a sin. It's not a sin that makes someone to die only.
Mwenye haki wa Mungu anaweza fariki na muovu akabaki anaishi.
The one with the righteousness of God can die, and the evil one can live.
Kwa sababu gani?
Why?
Huyu muovu Mungu anamvumilia abadilike.
Because the evil one, God is patient with him for him to change.
Huyu anayeondoka amemaliza kazi, anaenda kuvikwa taji.
The one who's leaving, he is done with his works, and he is gone to put the crown.
Mnajua tukimpoteza mtu, wanaoumia ni sisi tunaobaki.
You know that if we lose someone, the ones that are hurt are the ones that are left.
Maana tunakuwa nasema,
For sometimes I say,
hii nyumba ya watu umeniacha ndani, nitafanyaje?
this house that you left me for people, what am I going to do?
Hao watoto unaniachia, nitafanyaje?
These children you left, what am I going to do?
Na hiki na hiki.
And this and this.
Kwa nini? Kitu gani kinaniumiza?
What is hurting me?
Presence yake
The presence
na yale majukumu aliyokuwa nayo.
and all the things, the visions that he had.
Lakini huyu mtu,
But this person,
ni sababu Mungu hayatupa chance amrudishe umoja.
it's because God hasn't given us the chance to bring him back.
Kama amemaliza katika Kristo,
If they are done in Christ,
anaenda kuipokea faida kuliko sisi familia chenye tunalilia.
they're going to receive a benefit even more than what we're crying for.
Maana familia sisi tunalilia intérêt zetu, hamuna intérêt ya huyu.
We're crying for our own interests. There is no interest of someone else.
Yeye intérêt yake kubwa ni kwamba kunao uzima wa milele.
His great interest is that there is eternal life.
Na huyo ndio Roho Mtakatifu akikuja ndani yetu anaanza kutuonesha intérêt ya uzima wa milele.
And that's who, when the Holy Spirit comes inside of us, he starts to show us his interest of the eternal life.
Na huyo uzima wa milele, huyo uzima wa milele, ili nipate kuishi, ili niweze kufaidika, inakuwaga aje?
And that eternal life, that eternal life, for me to live it, for me to benefit, how is it?
Mtu anapaswa kuishije?
How should someone live?
Jambo lingine,
Another thing,
Nimesema Mungu anaweza kukuacha
I said that God can leave you
kwa sababu anakuvumilia uweze kubadilika.
because he is patient with you so that you can change.
Jambo la pili, Mungu anaweza kukuacha nalo kwa sababu uishi, ni sababu hayamaliza kazi na wewe.
The second thing, God can leave you so that you can live is because he hasn't finished his work with you.
Na kazi ninayotaka kukwambia, sikwambii kazi ya kulea watoto wako, hiyo ni intérêt yako.
And the work that I'm telling you, it's not the work of keeping your children. That is your interest.
Sikwambii ya kutunza mke wako, hiyo haiyakuwa ya Mungu.
It's not of keeping your wife. That is not of God.
Kazi ya Mungu inayogusa moyo wa Mungu ni maisha yangu kuleta mtu mwingine kwa Yesu.
The work of God that touches his heart is for my life to bring someone to Christ.
Haleluya.
Amen.
Leo tuna mtu aliyekuwa wamemgarantir
Today, we have someone who was guaranteed
sécurité, ma pays puissant, mainchi zenye nguvu zilimwambia tuko na wewe.
security of great nations that told him, we are with you.
Walimwambia Bwana, iwe usiku iwe mchana, tumeinstalle juu yako pembeni yote, sisi tuko na wewe.
They told him, if it's night, if it's day, we have installed above you, all around you, we are with you.
Lakini kumbe huyu mtu ni sababu yuko na mafuta, yuko na gas, wanaprofite.
But actually, this person has oil. They have gas. They are profiting, but actually, the security that they assured is not true.
Lakini kumbe sécurité walimuassurer sio kweli. Mungu, nikwambie hivi, kuna mtu mwingine atakutia moyo pembeni yako sababu ya chenye na kuprofite eko, lakini kuko mwanaume umoja, jina la Bwana libarikiwe.
Let me tell you this. There's someone else. They will encourage you next to you because of what they're profiting from you. But there's a man. Praise God.
Mumepata habari ya Ayatollah Khomeini?
Have you heard of the news?
Walimgarantir, lakini kufumba na kufumbua,
They guaranteed him. But all of a sudden,
leo iko wapi?
where is he?
Kuna Garama Ya Kulipa kumfuata Yesu Kristo.
There is a cost to pay to follow Jesus Christ.
Siku moja Yesu anakutana na mwanamke Msamaria kwenye kisima cha Yakobo.
One day, Jesus, he met a Samaritan woman at the well.
Yesu akaanza kuongea na mwanamke Msamaria.
And Jesus started talking to this woman.
Yule mwanamke akamwambia Yesu, aseme sisi wa babu zetu walituonyesha sehemu ya kuabudia, ule mlima, mlima mtakatifu, ya kwamba katika mlima ule
And that woman told Jesus, he said, us and our grandparents, they showed us a place to worship. There at the mountain, the holy mountain, and that at this mountain,
ndipo tulielekezwa kuabudu.
that is where we were shown to worship.
Ukienda kusoma Yohana sura ya 4,
If you read John chapter 4, the Samaritans,
Wasamaria walijenga hekalu juu ya mlima,
they built a temple on top of the hill,
mlima unaoitwa Gerezimu, na huko ndiko walikokuwa wanaabudia wakati ule wa Yeroboamu
the one that's called Gerizim. And that is where they were worshiping. There at the time of Jeroboam.
ndiye aliyefungua hilo hekalu.
He's the one that opened that temple.
Kwa hiyo huyu dada ama huyu mama alimwambia Yesu mahala ambako wanako walielekezwa na wazazi, walielekezwa na mababu.
And so this sister or this mom, he told Jesus where they were directed by their parents and their forefathers.
Yesu akamwambia, sikiliza mama, sikiliza, wakati umefika wamwabuduo Mungu halisi hawatakwenda kwenye mlima.
Jesus told him, oh, listen, woman, listen, when you arrive to worship the Lord, you won't go to a hill.
Wamwabuduo Mungu halisi, wamwabuduo Mungu halisi
Worship, true worship,
watamwabudu katika roho na kweli.
they will worship him
Ukiona naenda mbio unipige hivi. Aseme
truly.
watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
They will worship him in true and in spirit.
Kwa nini Yesu alisema vile?
Why did Jesus say this?
Huyu mama alimuonesha umuhimu,
This woman, he showed the importance.
alimuonesha respect, wanayo respect kwenye wanaabudia kuliko respect ya mwenye anaabudiwa.
He showed the respect, the ones that respect where they worship more than the one that's worshiping.
Na ndivyo Wakristo wa leo,
And that is how the Christians of today,
naweza kuya koti yangu iko hivi kutoka nyumbani, lakini nikitaka kuingia hapa ninafanya dakika niko najitengeneza pale, sababu ninaheshimu kwenye ninaabudia, simuheshimu anayeabudiwa.
I may come and my coat is one-sided from home, but if I want to enter, I do minutes and I fix myself there because I respect more where I'm worshiping. I'm not respecting the one that I'm worshiping.
Na Ndiyo maana
And that is why
huku Mama Dorcas aligusia na nilikuwa nataka kulisema.
Mama Dorcas touched on this and I wanted to say it.
Kule nyumbani waimbaji, Papa Cyprian anajua, Papa Jonathan nadhani wanajua, na Papa Juma na wengine, Pastor Emmanuel.
Back home, the singers, Papa Cyprian knows, Papa Jonathan, Papa Juma, they know.
Kule nyumbani sijui Paulo anasema Wagalatia nani aliwaloga?
They're back home. I don't know when Paul says who the Galatians were witchcraft by.
Kule nyumbani waimbaji sio wa Come to Jesus wako sawa.
At home, singers, not of Come to Jesus, they're good.
Wakimaliza,
When they finish,
wakimaliza utaona viti vyao vinabaki wazi.
you will see their chairs are empty.
Ni uongo ni kweli mama?
Is it true or not?
Na hao watu waliimba hapa mbele mpaka wakaanguka kwa kujazwa.
And those people, they sang up here and even fell with the Holy Spirit.
Utawakutana nje wenyewe ibada imeisha.
And you will find them outside and they're gone.
Sasa huku nadhani juu ya baridi hawatoki nje watu, lakini watakuwa ndani ya jengo, wanaingia kwenye Facebook.
So here, maybe because of the cold, people aren't going outside. But they'll stay inside the building. They will go inside of Facebook.
Wamwabuduo Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli.
The ones that truly worship God, they will worship in their heart and spirit.
Ndiyo sababu mnaona watu wako wanamkokota Mungu, umoja anakokota huku, kila mmoja anamtaja ni Mungu wa kabila yake.
And that is why you will see people, they're tugging at God. One is pulling here. Everyone is saying it's their God of their culture.
Huyu anasema kabila yetu.
This one is saying it's mine.
Ndiyo maana watu wana respecte mila ya kwao kuliko wokovu.
And that is why people respect their own culture rules than the ones of salvation.
Ndiyo maana watu wana respect kabila yao kuliko wokovu.
And that is why people respect their tribes more than salvation.
Kama kabila yake inaruhusu kuua, ataua.
If their tribe allows to kill, they will kill.
Kama mila ya kwao inaruhusu hivi, atafanya hivyo.
If their old traditions allow this, he will do that.
Maana kwake wokovu unakuja baadaye.
For them, salvation comes later.
Kinachotangulia ni mila yao, ni kabila yao.
What comes ahead is their traditions, is their tribe.
Lakini nataka nikwambie, wamwabuduo Mungu halisi, wanaojua kulipa gharama.
But I want to tell you, the one who truly worship God, the ones that know to pay the cost.
Watu wanataka kumgeuza Mungu kama ile sanduku.
People want to turn God like the grave.
Waisraeli waliinyanyua, Wafilisti wakainyanyua.
When the Israelites lifted it, the Philistines lifted it.
Mungu akuone ndani faida.
For God to see you as a beneficial, God to look
Mungu aangalie, aone kansere inakuya, aseme hapana, sijamaliza na huyu.
and to see cancer is coming. And he says, no, I'm not done with him.
Aone diabete inakuja, aiambie sijamaliza na huyu.
He sees diabetes is coming. He said, no, I'm not done with him.
Aone ajali inakuya, aseme hautamuondoa maana sijamaliza.
He sees an accident coming. He said, no, you won't take him. I'm not done.
Hiyo ndiyo protection.
That is the protection.
Sio vile vyenyewe walimdanganya Ayatollah, sio vile wanamdanganya navyo Trump.
It's not like how they lied to Ayatollah. It's not how they lied to Trump.
Wanaolinda Mungu asipolinda.
The one that protects the ones that are not protected.
Na jambo lingine, mtu aliyeokoka akazama ndani ya wokovu
And another thing, someone who is saved and they look inside of salvation,
haogopi message ya kufa.
they're not afraid of the message to die.
Wengine wanadhani ukihubiri kufa si atakufa magharibi.
For the ones that are told to die in the afternoon, no, I haven't died, I'm still here.
No, misi ya kufa ningaliki. Mungu hawezi kukuchukua juu ulisikia message ya kufa, atakuchukua kwa mama labuda alishamaliza na wewe.
God cannot take you because there's a message saying you're going to die, or maybe he's not done with you.
Ndiyo maana Paulo anasema kwenye ile Wafilipi sura ya kwanza 21, anasema hivi, mimi kwangu kuishi ni Kristo
And that is why Paul says, there in Philippians chapter 1, verse 21, he says this. It says, for me to live is Christ, and to die is a benefit.
na kufa ni faida. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of God.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of God.
Kumfuata Kristo
To follow Christ,
unahitaji kulipa gharama.
there's a cost to pay.
Kubarikiwa, unaweza kutokulipa hiyo gharama.
To be blessed, you may not pay that cost.
Kuna mtu mmoja alimwambia Yesu, niko na mgonjwa nyumbani na uhitaji kufika kwangu, sema neno moja tu kwenye uko na mgonjwa wangu atapona.
There's someone who told Jesus, I have a sick person at home, and you don't have to come home. Say the word where you are, and the sick will heal.
Huyu mtu alipokea muujiza, lakini hakupokea wokovu, kwa sababu wokovu ni mpaka Yesu afike ndani ya nyumba.
This person received a miracle, but they didn't receive salvation. Because salvation, Jesus has to come into the house.
Haleluya.
Amen.
Kumfuata Yesu ni zaidi ya kuwa mhubiri.
To follow Jesus is more than being a preacher.
Kumfuata Yesu ni zaidi ya kuwa muombaji, ni zaidi ya kuwa mwimbaji, ni zaidi ya kuwa profeti.
To follow Jesus is more than being a prayer. It's more than being a singer. It's more than being a prophet.
Unaweza kuwa profeti lakini bado haujamfuata Yesu.
You may be a prophet, but you still haven't followed Jesus.
Waliomfuata Yesu wamelipa gharama.
The ones that follow Jesus, they've paid the cost.
Unajua siku hizi
You know, these days,
watu wanagombania, wengine wanatuma message, Papa Valerie, unialike kwa kanisa yako nihubiri.
people will fight. Others will send a message. Oh, Papa Valeri, invite me to your church to preach.
Lakini wenzetu ulikuwa ukiteuliwa, Papa Juma utahubiri, unaacha unamwaga mama Biza, sijui kama nitarudia, kwa sababu ndani ya mkutano kulikuwa watu wako tayari,
But our others, when you were told Papa Juma you will preach, you will say goodbye to Mama Biza. I don't know if I'll come back. Because in the congregation, there was people that were ready,
wako tayari. Ukimtangaza Yesu, mauti yako inalala hapo.
to announce Jesus. And your body is laying there.
Lakini wale waliokubali kulipa gharama
But the ones that accepted to pay the cost, they accepted
walikubali kifo, lakini
death. But
wamtangaze Kristo.
to announce Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Lazima ujue ndugu yangu, tuko nyakati za maamuzi ya kujua ni kweli huyu Yesu niliyempokea ndiye
You must know, my beloved, that we are at a testament of judgment or of decisions to know the truth of the Jesus I accepted,
ama
or
nimepokea nyingine roho.
did I receive another spirit?
Nitaomba.
I will ask.
Bishop Mathayo aliwahi kutuambia,
Bishop Mathayo told us, one person said, they told their friend,
mtu mmoja akasema, anaambia mwenzake, uniandalie semina kwa sababu niko nataka kununua mabati ya kuwezeka nyumba yangu.
I'm preparing me a seminar because I'm looking to buy things to put on my house.
Unasikia chenye yeye analenga.
Do you hear what he wants?
Lakini hawa wenyewe sisi tunafuata modele yao.
But the ones that we follow their model,
Walikuwa wanaacha wanaaga nyumbani.
they were saying goodbye at home.
Mama, ninaenda kumtangaza Kristo, sijui kama nitarudi.
Mama, I'm leaving to announce Christ. I don't know if I will come back.
Watu wa Mungu,
The people of God,
niko na neno ngumu
I have a hard word
ambalo ninataka nilikwambie.
that I want to tell you, that I had it for a long time.
Nilikuwa nalo muda mrefu, nikasema ngoja kwanza vidonda vya watu vitulie niweze kuwaambia.
And I said, let the wounds heal first so that I can tell them, God,
Mungu anaweza akafa kila jambo, ndani yake mko somo.
He can do anything. And inside the one who educated,
Muangalie hii mitandao.
look at technology.
Usingoje kwamba Nebukadneza atatengeneza sanamu.
Don't wait for Nebuchadnezzar to build the altar.
Sanamu yetu ya hiki kizazi ni mitandao.
The altar is technology.
Banandoa wakigombana, wewe ukitaka kujua kama waligomboa uende kumitandao.
When people who are married, they fight. If you want to know they're fighting, look online.
Wapastere kama hawaelewani uende kumitandao utajua.
If the pastors are quarreling, look online.
Muangalie gisi dunia imechafuka.
Look at how the world is dirty.
Kanisa limechafuka.
The church is dirty.
Community imechafuka.
The community is dirty.
Nini inabakia?
What is left?
Mimi sikuambii kwamba Yesu anakuya kesho.
I'm not telling you that Jesus is coming tomorrow, but what I want to tell you,
Lakini kitu ninachotaka kukwambia, wakati Yesu anapaa, mitume walimwangalia.
when Jesus is lifted, the disciples looked at him.
Yesu hakusema nao kitu.
He didn't say anything to them.
Malaika akaja akawaambia, aseme kwa nini mnamuona huyu anayepaa ndivyo atakavyorudi.
The angel came and told them. He said, why? You see, as he is ascending, that is how he will come back.
Kwa hiyo Kukuja kwa Yesu sisi hatukumuita.
So for Jesus to come, we didn't call him.
Yeye mwenyewe yuko na programu yake.
He himself has a program.
Kurudi kwake sio juu yetu.
For him to come back, we don't, it's not because of us.
Sisi tukichoka, mnajua hiki kipindi, kila wakati kukiingia machafuko, macho ya Bwana iko inatafuta wa kuinua mpaka programu yake iishe.
If we're tired, at this time, every time, when there's dirtiness, the eyes of God is looking for someone to uplift until his program is done.
Sauli alipofeli mission, Mungu hakufunga mlango.
Saul, when he failed his mission, God did not close the door.
Mungu aliinua mwingine.
He lifted someone else.
Mimi nikishindwa, Mungu atainua mwingine, mimi naondoka
If I fail, God will uplift someone else and I will leave until his mission is accomplished.
mpaka lengo lake lifike, na atarudia kwa wakati wake.
And he will come on his time.
Kwa hiyo kinachohitajika ni mimi kutumia na nafasi ninayopewa.
So, what needs to be done is for me to use the place that I'm given.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Biblia inaniambia
The Bible tells me,
Yesu akamwambia wamwabuduo Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli.
Jesus said, the ones that truly worship God, that worship with their heart and truth,
Ndiyo maana hapa
and that is why here,
ninaweza simama hapa mkaniona nimeokoka, nikanizungumza maneno ya wokovu.
I can stand here and you see that I am saved and I speak the words of salvation.
Nikifika ku parking, kwa sababu cha muhimu kwangu ni jengo, la muhimu ni kwenye tunaabudia, lakini ningejua kwamba anayeabudiwa iko ndani yangu mahala pote nilipo, niko Mkristo ndani ya jengo hili, nitakuwa Mkristo kwenye parking, nitakuwa Mkristo kwenye matanga, nitakuwa Mkristo kwenye harusi.
But when I get to the parking lot, because what's important to me is the building, what's important to me is the place of worship. But if I knew the one I'm worshiping is inside of me, everywhere I went, I'm a Christian in this building. I'll be a Christian in the parking lot. I'll be Christian at work. And I'll be a Christian at weddings.
Sasa kwa sababu sisi la muhimu ni majengo, ndiye maana dimanche tuna pretend kuwa Wakristo.
But because of us, what's important is the building. That is why on Sunday we pretend to be Christians.
Hivi mimi kumleta Elia hapa inasaidia nini?
For me to bring Elia here, what does it help?
Alishaokoka.
He's already saved.
Mission ya Mkristo ni kumfanya ambaye hajamjua Kristo amjue.
The mission of a Christian is to turn the one that doesn't know Christ to know Christ.
Na nitampataje?
And how will I get him?
Nitampataje?
How will I get them?
Tunawapata kule kumabilio tunaendaka.
We find them where we go there.
Kule ukijua niko kwenye matanga, lakini anayeabudiwa iko ndani yangu, utajikomporte kama Mkristo.
There, if you know that I am on a mission, but he also should know he's inside of me. You will compose yourself like a Christian.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunajaa masababu.
We have many reasons.
Last year,
Last year,
sijui ilikuwa mwezi wa ngapi, kuna kampani moja inaitwa LCC.
I don't know what month it was. There was a company called LLC.
Sipendi ucheke, nataka nikwambie
I don't want you to laugh. I want to tell you
jinsi hatutaweza kujua cha kujitetea mbele za Mungu.
how we won't know how to defend ourselves in front of God.
Paulo anamwambia Timotheo, watu watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu.
Paul told Timothy, people will love money more than God.
Sisemi kwamba ile kampani mimi sijui, lakini chenye nataka nikwambie, katika ile kampani
I'm not saying about that company, I don't know. But what I want to tell you, within that company,
kulikuwa condition moja.
there was one condition.
Wakisha kuingiza
When they put you in, or when you join,
ni jukumu yako na we kupata mwingine. Haiko vile.
it is your responsibility to also find someone else.
Na wanakwambia hivi, usipomuleta, usipomuleta, na kuna mtego, wanakwambia ukileta mtu, sijui wanaita ni prime, sijui ni nini walikuwa wanaweka
And they tell you this, if you don't bring him, if you don't bring him, and there's a trap, they tell you, if you bring someone, I don't know how they were calling it,
bonus.
bonus.
Ninawahakikishia
I am telling you that if that company didn't close,
ile kampani isingefungwa, wenyewe walikuwa wanaingia hapa nyuma nyuma, walipata shida ya kupata watu, maana kila mwenyewe unamwendea nilishaga ingia, kila mwenyewe nimemwendea nilishaingia.
the ones that were coming in later, they had a problem of getting people. Because everyone you go to, they say, I'm already in. Everyone you go to, I'm already in.
Ile courage kama tungeibeba kwa Kristo, ile courage, mbona kumambo ya Mungu tunayo masababu?
That courage, if we took it to Christ, that courage, how come when it comes to things of God, we have many reasons?
Nilikuwa naona
I saw
tuko tunazika,
we are burying,
namleta Elia pembeni, tuko kukaburi,
and I'm bringing Elia to the side.
kumakaburi.
At the burial,
Shaka iona hii kampani.
Have you seen this company?
Ah, yeah.
No.
Kitu ya kwanza, ili nimconvaincre Elia, nitamuonesha chenye naganyaka.
The first thing, for me to convince Elia, I show him what I gained.
Haiko vile?
Is it not that?
Ili Elia akubali, lazima nimuonyeshe benefit ninapataga mwa hii kampani.
For Elia to accept, he must show him the benefit that I'm gaining from this company.
Hakuna mtu atakuja kwa Yesu kwa maneno matupu.
There's no one that's going to come to Jesus with only empty words.
Wanataka waone Yesu amekubadilisha.
They want to see Jesus changed you, that Jesus changed you.
Yesu amekubadilisha. Na ili nimulete Elia, samani utanisamee huko mtoto wangu, si vile?
And for to bring Elia,
Hivi kama mimi nikuje, wewe bumbafu, utaweza ingia mwa hii kampani?
and if I come, you idiot, how can you get into this company?
Unaweza kuja?
Can you?
Nakuuliza, unaweza itika kunifuata? Hivi kama nataka langage ya kumleta Elia mwa hii kampani yangu, tamwambia wewe bumbafu, ulishaka iona hii kampani?
If I want the language to bring Elia, am I going to tell him, you idiot, have you seen this company?
Nitatumia langage ya kumwattirer.
I will use the language that will attract.
Yesu anasema ili muwapate watu, maneno yenu yajawe munyu.
Jesus says, for you to get people, your words must be filled.
Siku moja
One day,
bila cancer, bila diabetes, bila accident, nitaikaa kukiti hivi, Mama Leila tatikisa, siko.
without cancer, without diabetes, without an accident, I will sit on a chair. Mama Leila will shake, and I'm not.
Kifo kingoji magonjwa, ni decision Mungu anachukua.
Death isn't waiting for sickness. It's the decision the Lord takes.
Wakati wa kukamata maamuzi ni leo.
This is the time to make your decision.
Mtume Paulo anasema hivi, aseme jamani, munifuate mimi kama na mimi ninavyomfuata,
The Apostle Paul said that you must follow me just the same way I'm following.
ili Elia nifuate ku LCC,
For Elia to follow me in LLCC, I must show him the benefits.
namuonesha benefit. Anasema hivi, na mimi namfuata Pastor Polydor, alinionesha ku LCC kuna faida.
He says this, I am following Pastor Polydor. He showed me to LCC there's benefits.
Na mtu anakuja
And someone will come and say,
aseme uingie, wanaingiaga na elfu hivi na hivi na hivi.
you must enter. They enter with this and this and this.
Ya ngoja niende kumuuliza Mama Leila kwanza.
Let me go ask Mama Leila first.
Elia ananiambia hivi, pastor, mimi ndio nilikuwahi.
Elia, he says, Pastor, oh, I came to you first.
Unaona? Maana anajua nje kuna wengine.
Because he knows outside there's others.
Kwa nini?
Why?
Sababu LCC namwambia itamupa hivi.
Because LCC is telling him he'll give you this.
Na maandiko yananiambia mtu mmoja akija kwa Yesu, mbingu inafanya nini?
And the scriptures are telling me, if one person comes to Christ, what do the heavens do?
Kwa nini wewe?
Why you?
Kwa mimi na mimi sijui kulipa gharama ya kumfanya mwingine awe Mkristo.
Why can't I? I don't know how to pay the cost of making someone else be a Christian.
Unaona mtu anaambia mwingine, usiniangalie mimi.
You may see someone say, oh, don't look at me.
Aseme usiniangalie wewe, kuya tu kwa Yesu.
They say, oh, don't look at me.
Huyo Yesu yuko wapi?
You just come to Christ. Where is that Jesus?
Wewe alikufanyia nini?
What did he do to you?
Alikusaidia nini ili nikuye?
What did he help you with for me to come?
Ni lazima.
There, you must.
Huyu mama, huyu baba, jinsi alikuwa anasema, leo anakuwa na hii lugha, nitamfuata huyu Yesu yako wake.
This mom, this dad, when they were speaking and they have this language, we will follow his Jesus.
Ninaona kwenye mitandao watu wanaambiana, watu waombee uamsho.
I see online when people are telling each other, oh, pray for an awakening.
Uamsho gani?
What kind of awakening?
Uamsho unashuka kwenye watu wameshikanamana.
An awakening comes where people are holding to each other.
Petro na Yohana wakuambiana uongo, Andrea na Filipo wakuambiana uongo.
Peter and John didn't lie to each other. Andrea and Philip didn't lie to each other.
Kila mmoja alithamini maisha ya mwenzake.
Everyone had value of the other life.
Ndipo puissance ya Mungu ikashuka.
It is the presence of God that came.
Serikali haikuwaweza, dini hazikuwaweza, wachawi wakasarenda.
The government couldn't. Religions couldn't. Witches surrendered.
Sisi tunataka kupambana na wachawi.
We want to battle against witches.
Wachawi wanatekeleza condition
Witches have their own conditions
ya miungu inayowaongoza.
of the gods that are leading them.
Sisi tunashindwa kutekeleza
We cannot To keep
mwelekeo wa Mungu, kisha tunataka tushindane na wachawi.
the path of God, but we also want to battle with witches.
No.
No.
Wako na droit ya kunishinda wala kukushinda, kwa sababu wao wanalipa gharama ya Mungu wao.
They have more right or authority than me because them, they pay the cost of their God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Tutarudi kwenye lile andiko.
We will go back to the scripture.
Itaomba tuangalie hii
I'm going to ask for us to look at
Luka 25:26.
Luke 25:26.
Yesu anasema
Jesus says,
mtu asipo, Yesu ndio anatuambia habari ya kwamba umheshimu baba yako na mama yako.
Jesus is the one telling us that you must respect your father and mother.
Lakini hapa anasema,
But here he says,
soma Papa Valerie au Pastor Emmanuel.
read up, Papa Valerie.
Kitabu ni cha Luka 14:25 hadi 26 na tunasoma. Umati mkubwa wa watu walikuwa wakisafiri pamoja na Yesu, naye akageuka akawaambia.
Akawaambia.
And he told them,
26. Mtu yeyote anayekuja kwangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu kama hatanipenda mimi zaidi ya baba yake na mama yake
Sikiliza hii gharama.
Listen here to this cost.
na mke wake na watoto wake, ndugu zake na dada zake, naam hata maisha yake mwenyewe. Amina.
Sikiliza. Nani anaweza kufanya hili tendo bila kuwezeshwa?
Who can do this without being given the ability to do so?
Anasema hawa wengine wote labuda, lakini anasema aseme hata maisha yako mwenyewe,
He says, all these others may be, but even your own life.
aseme kama utayapenda kuliko Yesu,
And so if you will love it like Jesus,
aseme hauwezi kuwa, aseme hauwezi kuwa mwanafunzi wake.
more than Jesus, you won't be his disciple.
Kwa hiyo anayetuwezesha haya ni Roho Mtakatifu.
So the one that is given us the ability to is the Holy Spirit.
Mstari wa 7 anasema nini papa?
What does verse 7 say?
27 inasema, yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
27.
Watu wengi wanakuwa wakisema,
Many people, they say,
aseme msalaba,
oh, the cross.
aseme nauchukua msalaba wa Yesu.
I'm taking the cross of Jesus.
Hey, papa, msalaba wa Yesu sio wa kwako.
The cross of Jesus is not for you.
Msalaba wa Yesu ulikuwa na maana unique, maana ya tofauti. Ilikuwa msalaba wa wokovu.
The cross of Jesus has a different meaning. It is the cross of salvation.
Hata wakati ambako Petro
Even at the time when Peter,
anaenda kuuawa, walimuweka juu ya msalaba, lakini aliomba ombi moja, akasema, mimi msinitungike kama Bwana wangu,
he's gone to be killed, they put him on a cross. But he prayed for one thing. He said, don't put me on the cross like my father.
naomba mniweke kichwa chini
I ask you to put me head down and feet up.
na miguu juu, sababu Petro alijua msalaba wenyewe yeye anatungikwa hauna maana moja na msalaba wa Yesu.
Because Peter, he knew the cross that he's being put on does not have the same value as the one of Jesus.
Msalaba wa Yesu unayo maana ingine.
The one of Jesus has a different meaning.
Msalaba utajitwika, yako mambo utakutana nayo.
The cross, it will be put on there. All the things that you will meet.
Haukuiba, haukuzini, utaona dunia inakugeuka kwa sababu ya Kristo.
You didn't steal. You didn't fornicate. You will see the world is changing on you because of Christ that you put yourself on there.
Unajitwika. Na Yesu anasema kunifuata, hasemi umutangulie, anasema kunifuata.
And Jesus says to follow me, that you must be ahead. To follow me,
Kumfuata Yesu
to follow Jesus.
sio kupita mbele yake.
It's not to go ahead of him.
Amen.
Amen.
Anasema mtu
He says a person,
asipojitwika msalaba wake
if they don't carry their cross
na apate kunifuata, hawezi.
and to come and follow me, they won't.
Kuna mambo utayavumilia, si kwa sababu haujui kusema, si kwa sababu haujui kureagir, si kwa sababu hauna ile kapasite na wewe ya kufanza,
There's things that you will be patient with. It's not because you don't know how to speak. It's not because you don't know. It's not because you don't have the capacity to also do,
lakini kwa sababu ya kutunza heshima ya Yesu.
but because to keep the respect of Jesus.
Unasema nitaubeba huyu msalaba.
You say that I will carry this cross.
Na wakati mwingine wasiojua mambo ya kiroho watakuzani uko mjinga, mwingine atakuona uenezi, mwingine na hivi, lakini wewe unakuwa unajua nimeamua kumfuata Yesu, yoyote nitakutana nayo nitabeba.
And other times, the ones that don't know the spirit things, they will think that you're an idiot. Or they'll think that you're not fully there. And others this. And they'll see, but you know, if I decide to follow Jesus, whatever I encounter, I will carry.
28 Papa Valeri.
28, Papa Valerie.
Kitabu ni kile kile cha Luka 14:28 inasema, ni nani miongoni mwenu ambaye kama anataka kujenga nyumba hakai kwanza chini na kufanya mahesabu ya gharama, aone kama ana fedha za kutosha kumalizia?
Ha. Kama piko kauli
For if there is,
kwa wale wanasema nimevunjwa moyo,
for those that say I have been heartbroken, for me on my side, I'll say this.
kwa upande wangu niseme hivi, Yesu alikuwa akivunja moyo wa kwanza.
Jesus was the first heartbreaker.
Katika Agano la Kale,
In the Old Testament, the Abrahams
wa Ibrahimu, wakina Yakobo, wakina Musa,
and Jacob and Moses,
Mungu hakuambia matukio watakutana nayo barabarani.
God did not tell them of the things that they will meet on the path.
Walikuwa wanashituka, bahari ya Shamu,
They were surprised. Oh, the sea.
tunakosa chakula jangwani,
Oh, we don't have food in the jungle.
tunakosa na hivi.
Oh, we don't have this.
Maana walikuwa wanakutana nayo munjia.
For they were encountering them on the way.
Lakini Agano Jipya, sababu Biblia inasema baada ya agano hili, agano la uzima, agano la maamuzi ya maisha ya mwanadamu, nini itafinalize maisha yako?
But the New Testament, because the Bible says, after this one, the one of life, the one of decisions of a human's life, I will finalize your life
Jehanamu wala mbingu.
in hell or heaven.
Bwana anasema kabla hujaanza safari, anakuambia
God says, before you start the journey, he tells you
yenye utakutana nayo ndani ya hii safari, ndani ya hii safari.
what you will encounter in this journey,
Kwa kukuja Marekani, kuna wababa walipanda mti juu ya hembe kwenye makambi,
for you to come to America. There's fathers that planted trees under mangoes, and they had a vision.
juu iko na vision, aseme nataka siku moja nende Marekani.
And they said, one day I want to go to America.
Marekani kwenye kunaendaga wenyewe waliuzisha maparsele na vitu gani,
In America, people go who sold their palaces because the cost of that I don't have.
kwa sababu gharama ya kufika huko sina, na hapa piko opportunity, nitakubali kulala ndani ya nyumba ambayo singestahili kulala, kwa sababu niko natarajia kitu kikubwa.
And here there's an opportunity. I will accept to sleep in a house that I don't deserve to sleep in because I'm expecting something greater.
Na Yesu anasema kama mbele yako unaona ya kwamba mbele kuna faida kuliko kwenye upo,
And Jesus says, if in front of you, you see that there's more benefit than where you are,
angalia gharama yake,
look at the cost,
hesabu.
the count.
Anasema nani anaweza amka asubuhi akaanza kujenga mnara
He said, who can wake up in the morning and started build a tower
na kuikala chini afanye hesabu, kama nikianza nitamaliza?
and they didn't sit and count? If I start, will I finish?
Aseme watu wasije wakamcheka akivitupia njiani.
So that people don't laugh at you when they throw it away later.
Acha niwaambie, kuna watu walimtumikia Mungu
Let me tell you, there's people that worked for God and they did their best.
wakajikaza, lakini matokeo ya maisha yao wanaona iko contraire na gisi watu wanasemaga ukimheshimu Mungu gisi vinatokea.
But the things that happen in their life, they see that it's contrary to what people say when you respect God will happen.
Watu wakajirevolte kwa Mungu, wakasema Yesu, mimi naviacha na abandone.
And people revolted against God. They said, Jesus, I'm leaving it. I'm abandoning it.
Wakaenda.
And they left.
Neema ya Mungu, wakaikaa chini, wakaikaa chini.
The grace of God, and they sat down. And they sat down.
Kumbe ilikuwa ni hasira, wakarudi kujisalimisha.
But it was just anger. And they went back.
Musa alikamata amri 10 juu ya hasira akafanya nini?
Moses, he took the 10 Commandments. Because of anger, he did what?
Lakini baadaye alipotulia akasema hakuna safari bila sheria ya Mungu.
But later when he calmed down, he said, there is no journey without the laws of God.
Akarudia tena kwa Mungu.
And he went back to God.
Akarudi kwa Mungu.
He went back to God.
Mungu akamwambia kwa hii safari unataka niandike yale yale, simama kwenye mwamba.
God said, this time, you want me to write those again? Stand on the rock.
Ukisimama kwenye mwamba ni chochote utasimamia.
Stand on the rock. Wherever you stand, if you stand on the hill, you're far from me.
Ukisimama kwenye mlima uko mbali na mimi. Ukisimama kwenye kabila uko mbali na mimi.
If you stand on religion, you're far from me.
Ukisimama kwenye familia yako uko mbali na mimi.
If you stand on family, you're far from me.
Ukisimama kwenye huduma uko mbali na mimi.
If you stand only on works, you're far from me.
Simama kwenye mwamba.
Aseme ni karibu na mimi.
Stand on the rock that is close to me.
Ukisimama kwenye neno langu
When you stand on my word, you will come close to me.
utanikaribia. Nitaandika yale yale.
I will write those again.
Watu wakarudi kwa Mungu.
And people went back to God.
Akasema, Baba, nimefanya dhambi.
And they said, God, I have sinned.
Nilinungunika.
I am sad.
Niliona siwezi kuishi bila wewe.
I see that I can't live without you.
Sikutambua kwamba anayekufuata
I didn't see that the one that is following you
abebe msalaba,
must carry a cross.
afanye hesabu.
They must count.
Ni wakati wa kufanya hesabu.
It's a time to count.
Ni wakati wa kufanya hesabu.
It's a time to count.
Dunia ijifunze nini kwetu?
What can the world learn from us?
Dunia ijifunze nini?
What can the world learn from us?
Tunatafuta maandiko tunayaweka kuwa mwamvuli wa kutufichika.
We are seeking the words and we put them under ourselves as umbrellas to cover.
Hatuyafanyi mapenzi ya Mungu.
We're not doing the will of God.
Mapenzi ya Mungu ni kumleta mtu.
The will of God is to bring someone, and to bring someone is not by words.
Na kumleta mtu sio kwa maneno. Mwambie LCC ilifanya nini kwako, na sio kwa maneno.
Tell LCC, what can I do to you? And it's not by words.
Fungua, fungua umuoneshe.
Open. Open and show them.
Kila wiki wananipaga 300, wananipaga 400.
Every week, they give me 3,000. They get or 400.
Angalia, angalia, angalia.
Look, look, look.
Dunia inataka kukuona, dunia inataka kuniona.
The world wants to see you. The world wants to see me.
Yesu amefanya nini?
What did Jesus do?
Umebadilika.
How did you change?
Sikatai nyumba na gari, lakini nakwambia nyumba na gari haingoji uokoke.
I'm not rejecting cars and houses, but what I'm telling you, the house and cars aren't waiting for you to be saved.
Ndio maana tuko na matémoignages ya vitu vya mwili.
And that's why we have testimonies of things of the flesh.
Usizani kwamba
Don't think that
Bwana atasema karibu mwanangu, ulijenga building 5.
God will say, come, my child, because you built 5 buildings.
Karibu ulifanya mtu mmoja anijue.
No, welcome because you made one person to know me.
Ulifanya mtu mmoja aje kwangu.
You made one person to come to me.
Lazima shuleni, lazima kazini, kwenye kuko biashara tunahitaji kuchuruza ni huko, sio hapa.
If you must at school, at work, where there's business that we need to focus on is there, not here.
Sisi hapa, sisi wote tuko Wakristo, tunahitaji huko kwenye tunaenda, tunahitaji wamwabudu halisi, watamwabudu katika roho na kweli.
For here we are all Christians. We need where we are going. We need for them to worship truly, to worship in the truth and in their hearts.
Kwa nini LCC ifanikiwe?
Why can't LLCC be gaining or beneficial?
Kwa nini LCC ifanikiwe
Why LLCC be successful?
alafu upande wa Kristo tufeli?
And on the side of Christ we fail.
Kisha tutajitetea.
And then what are we going to defend ourselves?
Haleluya.
Amen.
Badilisha maneno ya kinywa chako,
Change the words of your mouth.
maneno yako yajae mwinyu kwa kuweza kumwattirer mtu kwa Yesu.
Let your words be full of words that can attract someone to Jesus.
Ujijue kwamba mimi ni chombo cha Bwana, ninaishi sababu ya mtu mwingine aniige aje kwa Yesu.
You must know that you're an instrument of God. I live so that someone else can copy me and come to Jesus.
Comportement yangu ikuwe aje, niongeyeje, nitembeyeje?
So that how my comportment can be. How should I speak? How should I walk?
Unajua tumejawa na watu ndani ya makanisa wamemzoea Mungu sana, wamemzoea Mungu sana, hatuna hofu ya Mungu.
You know, we are filled with people in church who are used to God. They are used to God. We don't have the fear of God.
Acha nimalizie na andiko hili.
Let me finish with this word.
Injili ya Yohana,
The book of John,
Yohana 12.
John chapter 12.
Yohana 12 mstari wa 9 na wa 11 mpaka 11. Karibu mtumishi wa Mungu.
John chapter 12, verse 9 to 11. Welcome.
Tunasoma kitabu ni cha Yohana 12 9 hadi 11, na neno linasema: Umati mkubwa wa Wayahudi walipojua kwamba Yesu alikuwa huko Bethania, walikuja si tu kwa ajili ya Yesu,
Ndiyo. Umati mkubwa papati yokuya. Si tu kwa ajili
Not only for Jesus,
lakini pia
pia
but also
kumwona Lazaro
kumwona Lazaro
to see Lazarus,
ambaye Yesu
ambaye Yesu
who had raised,
alikuwa amemfufua.
Lazaro ambayo Yesu alikuwa amemfufua.
who Jesus raised from the dead.
10.
10.
Kwa hiyo viongozi wa makuhani wakapanga njama ya
Wakapanga njama
For they made a plan
kumuua Lazaro pia.
wakamuua, wamuue Lazaro pia.
to kill Lazarus as well.
11. Kwa kuwa kutokana na
Kwa sababu gani?
Because
habari
Kutokana na habari
za kufufuliwa kwake,
according
kufufuliwa kwa Lazaro,
of the resurrection of Lazarus,
Wayahudi
Wayahudi
many Jews,
wengi walikuwa wanamfuata Yesu na kumwamini
kwa ajili ya nani?
because of who?
kwa ajili ya kufufuka kwa Lazaro.
Watu walikuja kumwangalia Eliya kama ni kweli aliyefufuliwa na Lazaro na Yesu.
People came to look at Elijah, if it's true, the one that was resurrected by Jesus.
Lakini cha kwanza wamuone Eliya ili wajue huyu Yesu kwamba yuko real.
But the first thing, to see him so they know that Jesus is real.
Wakamwona Eliya aliyefufuliwa na Yesu.
And they'll see Elijah, the one that was resurrected by Jesus.
Hawakumfuata Eliya, walimfuata Yesu aliyemfufua.
They didn't follow Elijah. They followed Jesus who resurrected him.
Lakini echantillon ya Yesu
But the sample of Jesus,
ilikuwa ni nani?
it was who?
Na Biblia inasema kwa sababu hiyo Wayahudi na wakuu wa dini wakatafuta nini?
And the Bible says, because of that, many Jews and head chiefs, they looked for what?
Wa kumuua, sababu yeye ni chanzo cha kufanya watu waache dini zao waende kwa Yesu.
They looked to kill him because he was something that was bringing people to Jesus.
Na ndipo Yesu anasema, Yesu anasema sababu walinichukia mimi, watawachukia na wewe.
And that's why Jesus says, because they hated me, they will hate you too.
Na kwa sababu wanakuchukia juu yangu, adui wako atakuwa adui yako.
And because they hate you because of me, your enemy will be my enemy.
Sasa unakuta mara mingi, baba ulisema adui wangu atakuwa, wewe unashindwa unaongea watu, wewe unarudisha watu nyuma, wewe unakatisha watu tamaa, kisha
So you'll see many times, oh, Father, you said, you are sending people back. You are the one killing their hope.
Haleluya.
unaanza maombi munyumba, ulisema adui wangu, baba ulisema niko kama mboni ya jicho lako.
Oh, and then you say me at home. You will say my enemy. Oh, you said.
Toka hapo. Uko mboni ya jicho la Mungu kunini yako? Uko mboni ya jicho. Aseme sababu ya Lazaro alikuwa cause ya watu kuja kwa Yesu.
They said because of Lazarus, he was the cause for people to go to Jesus.
Unajua maisha yako yakigusa watu, maisha yako yakiaffect watu waje kwa Yesu, haungoji kuchokoza vita.
You know, when your life touches people, when your life affects people to come to Christ, you won't look for war.
Vita vitakutafuta.
The war will look for you.
Utajiuliza, nilifanya nini?
You will ask yourself, what did I do?
No probleme.
No, the problem is you're touching the spirit life.
Unagusa ulimwengu wa roho, unanyang'anya watu kwa shetani.
You are taking people from the devil.
Hata tukienda mahakamani, mahakama inakuuliza, weye huyu baba alikufanya nini?
Even if we go to court, the court will ask you,
Si ndio watakuuliza?
they'll ask you, what did this person do to you?
Nilimuona tu nikamchukia.
Oh, I saw him and I hated him.
Watasema huko mwenda wazimu.
They'll say that you're crazy.
Nilimuona nikamchukia.
I saw him and I hated him.
Hauna akili.
You know, you don't, they'll say you're crazy.
Ndivyo watasema. Lakini kukikuwa cause, Lazaro alikuwa na cause, ndiyo maana chuki ikainuka.
But if there's a cause, Lazarus had a cause. And that's why hate was resurrected.
Kanisa alikuchukiwa bure, ni kwa sababu lilitoa watu, linavuta watu.
Church wasn't hated for no reason. Because it took people and it brought people.
Lakini kanisa lenye shetani anaona aliaffect ulimwengu wake,
But a church that Satan doesn't see doesn't affect his world.
atasema acha wapige ngoma, acha wafanye na hivi, acha wafanye na hivi, acha na vile, acha wafanye na lile, kwa sababu hawaniuzi chochote.
He said, oh, let them play the drums. Oh, let them do this. Oh, let them do this and this. Let them do that. Because they're not bothering me anything.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Tunahitaji mabadiliko.
We need change.
Kuna gharama ya kulipa.
There's a cost to pay.
Kuna gharama ya kulipa.
There's a cost to pay.
Kuna gharama ya kulipa.
There's a cost to pay.
Oh, anasema nataka uniandalie semina.
Oh, he says, I want you to prepare a seminar for me.
Naweza kuya kuhubiri huko.
And can I come preach there?
Unajua kwa nini tunagombania kuhubiri?
You know why we're fighting to preach?
Siku hizi kuko wanaita nini? Wanaita wanasema kwa Kiswahili, wanasema kwa Kifaransa. Nani ya wanaita sijui. Yes. Wanasema ofrende ya prophet. Nikisimama hapa.
And if
Nikisimama hapa,
If I stand here,
waashazi wanakuwa wanaweka kitunga hapa,
the ushers come and they put a basket here.
mnakuya mnatupa hapa,
And you come and you throw it here.
wanatupa hapa.
And they throw it here.
Ndiyo maana wanajilombea kuhubiri, lakini wenzetu walikuwa wanakula magongo.
And that's why they're asking to preach. But others were eating beatings.
Ukiwa kama wewe ndio utasimama, unajua hapa ni mawili, au sitarudi nyumbani,
If it seems like you're going to stand, you know here there's two things. Or I won't go back home.
kwa sababu walikuwa wanafanya kwa ajili ya ufalme wa mbingu, walikuwa wanagusa watu, wanatoka kwa adui, na sio tu maneno, lakini walikuwa wanaanza kupresente maisha yao wakisema, angalia chenye Yesu alinifanya na mimi.
Because they would do, because of the kingdom of heaven. They were touching, and people were leaving the enemy. And it's not only words, but they were presenting their lives, and they were saying, look what Jesus did for me.
Tusimame.
Let's stand.
Na walipokuwa wanafanya hivyo,
And the ones that were doing this, God healed them.
Bwana aliponya magonjwa, Bwana alifanya, Bwana akatenda.
God. And he did.
Mtoto wa Mungu, yawezekana nimetumia sauti ya ukali, lakini ni sauti ya upendo kusema ya kwamba hatujui saa, haujui dakika yenye mwenye shamba ataamua kusema enough is enough, kwamba nimekuvumilia na mimi nimechoka, nimekuvumilia.
Child of God. Maybe I used a harsh voice, but it's a voice of love to say that we don't know the hour, we don't know the minute that the one of the farm comes back and he says enough is enough, that I've been patient and I'm tired. I've been patient.
Watu wa Mungu,
People of God, money will stay.
pesa zitabaki. Ministere wakina mama Olangi wamefatana hivi familia,
The ones at Mama Olangi, they followed each other families.
lakini kuwa na makanisa dunia nzima haiko ndicho atasimama nacho mbele za Bwana.
But to have churches around the world, it's not what you will stand with in front of God.
Ni maisha yake yalikuwaje, maisha yako yakoje?
It's how their life was. How is your life?
Ndugu yangu, tuko wamisionari wa Mungu hapa chini ya jua,
My beloved, we're missionaries of God here.
na kazi yetu ni huko kwenye tunatembea, huko kwenye tuko ndiko ambako tunahitaji kuwavuna watu waje kwa Yesu.
And our job, it's where we walk, where we are. That is where that we need to bring people to come to Christ.
Tusiheshimu majengo bila kumheshimu anayeabudiwa.
Let's not respect where we worship and not the worshiper
Mahala pote ulipo, ile effort tulikuwa tunafanya juu ya LCC,
for everything that you were doing for LLCC.
tukiihamisha tuifanye juu ya Kristo, mbingu zitashangilia.
If we change it and let's do it for Christ, the heavens will rejoice.
Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh, haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Oh. Nitaomba umuombe Mungu.
I'm going to ask you to ask God.
Bwana akamwambia Anania aseme, huyu ni chombo changu kiteule,
God told Ananias, he said that this person is my instrument.
atalichukua jina langu mbele ya mataifa, na atatoa watu kwenye giza na awalete kwenye nuru.
He will take my name above all nations, and he will take people from darkness and bring them to the light.
Mwambie Bwana, unifinyange upya.
Tell God to make you new.
Ondokana na maneno watu wanakufariji fariji.
Leave from the words that people are giving you.
Ukweli wa maisha yako ya kiroho unayajua wewe.
The truth of your spiritual life, you know.
Waliomdanganya Ayatollah Khomeini kama watamlinda,
The ones that lied to Ayatollah and told him they would keep him or protect him, he saw that they were lying.
alikuta wanamdanganya. Vyote walivyoviweka pembeni yake wakisema ni vya kumlinda, walikuta ni uongo mtupu.
Everything that they put on his side, when they said it was to protect him, they found it was a lie.
Lakini ukilindwa na Bwana, na Bwana ione intérêt yake ndani yako,
But if you're protected by God, and God sees his interest inside of you,
ndipo
then
mwambie Bwana,
tell God,
mwambie Bwana, mwambie Bwana, nifinyange upya.
tell God, tell God to mold me new.
Ninataka niwe chombo cha modèle,
I want to be an instrument of a model.
nataka niwe chombo cha modèle ya kuleta watu kwako.
I want to be an instrument of a model to bring people to you.
Ikiwa nilileta watu kwenye LCC,
If I brought people to LLCC,
kwa nini nisilete watu kwako?
why can't I bring people to you?
E Bwana, inawezekana.
Oh God, it may be.
Unihurumie kwa masababu niliyokuwa natoa.
Have mercy on me for the reasons I was giving.
Tengeneze tena Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nikuwe chombo chako Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nisiact Kristo Bwana, bali Bwana Yesu ni maisha yangu ndani na nje Baba, ireflect jina lako Mesia, kwa jina la Yesu